Mwanangu. John. Suzi. Suzi, hebu muite dokta. John. Suzi, changamka.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Sorry. Mbona mwanangu yuko katika hali hii?
Calm down kwanza Mr. Tan. Okay? Mr. Tan. Vipimo vya MRI vinaonyesha John amepata tatizo la ubongo.
What?
Tatizo la ubongo? Kivipi? Hebu nielewesheni nielewe. Mwanangu ana shida gani?
Mama, in short John hatakuwa sawa kiakili. Na hili tatizo linaweza likawa permanent au likatibika.
Madam?
Mke wangu.
Madam?
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. John. Mke wangu. Mke wangu.
Tulia Mr. Tan. Amezirai tu.
Okay, fine. Okay. I trust you.
Ndiyo, nilifanikisha kwenda, lakini hata sijaonana naye. Kwa hiyo sijui hata anaendeleaje huko. Haa, Winnie. Naanzaje kutoka ikiwa hii familia ipo kwenye majanga? Na unajua kabisa ni kiasi gani ninavyompenda John. Wewe huoni kama nitakuwa mpweke sana? Usijali. Usiku mwema. Hello King.
Vipi, umelala?
Hapana, ndio najiandaa kulala.
Haujapata taarifa zozote zile?
Bado, ila Suzy ameenda huko. Lakini kama unavyomjua, sidhani kama atanilegeshea mlegesho wowote ule.
Usijali, mimi kesho asubuhi nitaenda kumuona, kisha nitakuja kukupa mrejesho.
Sawa, asante.
Okay, good night.
Na wewe pia.
Unatoka hospitali ama ndo unakwenda hospitali?
Ndo natoka mama, toka ile jana jioni.
Usitake kuniambia umelala huko huko.
Shoga yangu, kinachoendelea huko sio cha kusimuliwa. Hapa tunavyoongea John yuko vibaya, na nimesikia kwa juu juu tu amepata tatizo la ubongo.
Nini? Hicho unachokisema kina ukweli?
Ndiyo, japo sikusikia maelezo yote, ila hicho ndio kinachoendelea. Nasemeni baada ya kupata hizo taarifa amezimia. Kwa hiyo kanibidi nisirudi nyumbani, nibaki na mama John, alafu baba alale kwa John.
I say. Mbona ni makubwa yanayoendelea katika hiyo familia? Yaani hawajakaa sawa, linatoka hili linaingia hili. Jamani.
Wewe acha tu mama, yaani nimechoka, nachoka mimi.
John.
Mke wangu, hebu tulia kwanza. Ha? Afya yako bado haijatengamaa. Tulia mke wangu.
Mume wangu, nawezaje kuendelea kulala ikiwa sijui mwanangu anaendeleaje?
Najua vile unavyojisikia. Najua mke wangu. Lakini relax. Okay?
Sijui ni balaa gani lililokumba familia yangu. Ni mkosi gani huu mpaka mwanangu amekuwa kwenye hali hii? John wangu jamani.
Mke wangu, kila kitu kinapangwa na Mungu. Kila unachokiona kwenye hii dunia basi kimeletwa na Mungu. Na kila kitu huja kwa sababu. Mwenyezi Mungu ndo amepanga yote haya. Kwa hiyo sisi tunapaswa kumuomba yeye ili aweze kutufungulia. Kwa nini ametupa jaribu hili? Na majaribu ni mtaji, mke wangu. Kwa hiyo basi mwanetu atakaa sawa. Mwanetu hajafa, ni mzima. Kwa hiyo mimi kama baba nitapambana kadri niwezavyo. Mtoto wetu atakuwa sawa. Mwanetu arudi katika hali yake ya zamani. Okay?
Naumia.
Najua.
Kwa mimi sitaongea tena na mwanangu. Mwanangu sitaongea naye tena jamani.
Basi mke wangu. Ndio. Upaswi kulia mke wangu. Ukilia sana unaleta uchuro. Sawa? Basi nyamaza. Baby. Basi mama, basi.
Baba, shikamoo.
Maraba, ujambo?
Sijambo.
Vipi, umeshaona mwenzio?
Hapana, ndo nafika sasa hivi. Vipi, anaendeleaje?
Mwanangu, sijui hata nikwambieje. Yaani kuna muda napata maumivu lakini najikaza tu mbele ya mama John. Hali anayopitia John kwa sasa inaniumiza sana.
Kwa nini unasema hivyo baba?
Hebu twende ukamwone.
We vipi? Juma. Huo ndo ulaji gani? Huo ndo ulaji gani Juma?
Yaani sijui ulikoje sili. Yaani mtu chafu chafu linakula kama limbwa. Chakula si kingi hicho. Kwa yaani sili hicho chakula. Mimi siwezi kula mauchafu uchafu kama hivyo.
Oe, sikia nikwambie. Kama unataka kususa, mtoe kwanza pacha yangu. Mtoe familia 45. Atoe kwanza kwenye utawala ile namna gani kwamba hawezi kula, hawezi kukinda, ndo uanze kususa michongo ya kula.
Yaani wewe Juma unakula kiuchafu sijawahi kupata kuona. Alafu kwanza, ulishawahi kuona wapi mama mjamzito anakula maubobobo au mapilau yasiokuwa na nyama? Uje ukanilishe kila siku mimi wali kama vile mfungwa.
Sikia Sali, nikuelekeze maisha ya kweli. Umsosi unaozarau wewe kijijini huko, wao unapikwa kila siku ya sikukuu yani. Kwenye sikukuu ndo unaona wali. Siku za halaiki ndo unakuta ile mchele shendele yani. Sema nini? Mimi nishaelewa michezo yote. Ukiwa na mshamba mwenzako haususagi kula. Ukiwa na yule mshamba mshamba au uletagi tikeli za kishamba shamba ujue. Kwangu ndo naleta ile michuno. Oya sikia, kuanzia leo Sali sitaki kuona unaendaenda kwa G. Oya nitakutoboa, nitakuzingua ujue.
Eh? Mimi sio mtoto mdogo. Yaani utoke huko ulikotoka uje unipangie mimi, wewe utaenda hapa, utarudi hapa, hapa utoka, sio mimi. Yaani mimi sio mtoto mdogo kabisa.
Oya mamtwe, sema nini? Baridi inabadilika. Nakinda vitonge vidogo. Maana yake unaonekana kama mlo fulani yani. Kula basi. Oya, basi Sali, sikia mamtu. Mimi nabadilika bwana. Nakula vitonge vidogo. Hicho, umeona? Sema nini? Unajua kupika mwanangu. Yaani wewe mtoto umefundwa. Mwanzo nilikuwa nakudharau. Kumbe kwenye mapishi konki. Kinda basi.
Juma. Yaani wewe sijui ukoje, unakula kama limbwa hivyo ujishtuki jamani. Yaani wewe sijui umelelewaje jamani. Hivyo mtonge wote uliokula ujishangai. Kwa nini unakula kiuchafu? Mbona chakula kingi?
Na mtu nimepitiwa bwana. Sema nini? Basi. Kinda basi.
Ndio ni sijui kalelewaje jamani. Afu cheki chakula hicho alivyokifanya fanya kama mtu akula watoto wa chekechea. Yaani mtu vijiko vipi? Ndio maana mijitu mingine hata maisha hayapati kwa sababu umaskini wameuendekeza. Mtu vijiko vipo anaenda kulia na mkono anachukua. Mimi hata si labda nile viazi ama kitu kingine kasha kama mdole dole. Mbwa. Sio nimetoka nalo wapi?
We kijana, mbona mimi sikuelewi?
Mama, sasa nini hujaelewa hapo? Amesema kwamba anaomba tukaishi naye.
Kwa maana hiyo wewe hapa nyumbani huna kazi ya kufanya na chakula pia hakuna hapa nyumbani wewe chakula.
Mama, unajua sisi ni watu wazima. Sasa tumeona ile tabia ya kuja usiku, mara tunanyata, mara Wini analala kwangu. Tumeona sio tabia nzuri, alafu pia tunakukwaza. Hivyo ndio maana nimekuja leo kwa ajili ya kuomba idhini ya kwenda kuanza naye maisha mamangu.
Yaani wewe kwani hujui taratibu za kumchukua mtoto wa mtu? Unatakiwa umlipie mahari, umuoe kihalali, ndo awe mkeo ukaishi naye. Sio mchukuane tu kihuni hapa. We vipi?
Nalijua hilo mama, lakini nilikuwa naomba unipe miezi 6 tu kwa ajili ya kwenda kujipanga. Kisha hapo nitafuata sheria na taratibu zote. Nitatoa barua, nitatoa mahali, Alafu nitamuoa. Na ndio maana leo nimekuja tu kwa ajili ya kupata idhini yako mamangu.
Yaani nikupe miezi 6 ukaishi naye. Sasa wewe nenda kakae mpaka hiyo miezi 6 itakapofikia. Ukipata hiyo mahari, wewe njoo umuoe ukaishi naye mkeo. Tatizo liko wapi kwani?
Mama.
Funga domo lako na wewe hilo. Kwa maana hiyo wewe umekuwa kuchukuliwa kwa mkopo, si ndio? Wenzio wote wa mtaani wanaolewa, wanatolewa mahari, wanafanywa chain party na sare zinatembezwa. Wewe unapelekwa kimya kimya, umekuwa wewe maiti. Mpuuzi nini wewe?
Mama, mbona unaongea maneno mengi hivyo wakati kitu kidogo?
Kwa hiyo mlichoniitia ni hiki au mna lingine? Kama ni hili na majibu yake ndo haya. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Ya unajua sijaamini kabisa kwa bi mkubwa katakataa hili.
Baby, mimi nitaongea naye atakubali tu.
Kwa hali hii.
Mwenzetu huna shida wala wasiwasi. Wakati wenye nyumba hapo hospitalini.
Kwa hiyo wewe inakuhusu nini?
Hivi Sandra, unashindana na mimi au? Kwa sababu kila mwanaume wangu namtaka. Ulianza na John, sasa hivi umeamua uhamie kwa King.
Suzi, katika siku ambayo unatakiwa kuniacha na kunyamaza kimya, basi ni leo. Kwa sababu ukisubutu kuongeza hata neno moja, nitakuja nikufumue afu ujikute upo hospitalini.
Wewe huwezi kunifanya chochote. Hapa ni kwetu au kwa wakwe zangu. Utanifanya nini?
Basi endelea hivyo hivyo. Hello King. Ndio, uko wapi? Sawa, nakuja.
Hivi huyu ana nini huyu? Mbona kila mtu anamshobokea? Sandra, nakuchukia.
Kila kitu kinapangwa na Mungu, mke wangu. Mwanangu John atakuwa sawa tu. Ni kijana imara sana. Kwa hiyo Mungu atamsimamia katika hili.
Natumaini itakuwa hivyo mume wangu.
Na vipi kuhusu Sandra? Maana tangu nifike sijamuona hapa.
Nilishakwambia yule binti ana roho mbaya. Wakati John yuko mzima alikuwa anajifanya yuko karibu sana na John na kuwa rafiki yake, lakini toka amepata ajali sijawahi kumuona kikanyaga hapa hospitali.
Labda hana taarifa.
Sio kweli. Nimewapa taarifa wote watatu, akiwemo yeye, Suzi pamoja na King. Lakini wenzie wote wamekuja. Yeye tu ndo haoni umuhimu wa John.
Huyu binti atakuwa salama kweli? Maana hii sio kawaida yake. Nimeanza kupata na hofu.
Yaani yote haya nilokuambia bado tuna wasiwasi na yeye. Ina maana huniamini?
Basi mke wangu, basi. Sasa hivi haipaswi tulumbane mke wangu. Tunapitia kipindi kigumu sana. Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia.
King, vipi hali ya John, anaendeleaje?
Kiukweli ugonjwa wake upo serious sana. Na wanavyosema amepata tatizo la ubongo.
Bongo? Hii inawezekanaje?
Inaonekana ilikuwa ni ajali kubwa mno. Na ndio maana imepelekea mpaka kuwa katika hali hiyo. Yaani haelewi chochote kile ambacho kinaendelea mpaka sasa. Lakini kwa kuwa anaendelea na matibabu wala usio na shaka. Jikaze basi kidogo. Unajua hospitali za sasa hivi zimeendelea sana. Na imani watamfanyia matibabu na watapata solution ya kumtibia. Okay? Sawa. Jikaze.
Hali ya kijana wako nadhani umeiona Mr. Tan. Hapo hospitali hatuwezi kumtibia tatizo lake. Labda ufanye mpango mwingine.
Mpango mwingine upi huo?
Kwa hali yake sehemu pekee ambapo anaweza kupata matibabu, japo sina uhakika asilimia 100, ni hospitali zenye watu wenye tatizo kama lake.
Mr. David, unamaanisha hospitali ya vichaa?
Ndio Mr. Tano. Kwa sasa ndio njia tuliyokuwa nayo. Hatuna namna nyingine.
Okay.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona.